Ukiwasikiza mashabiki wa Yanga wanasema watu wa Simba bado wanamuongelea Chama wakati tayari kashatambulishwa Yanga sasa hivi. Bado wanampenda. Ndio maana wanamuongelea. Kama wangekuwa wampendi wangekaa kimya mashabiki wa Simba. Mbona bado wanamuongelea Clatous Chama?
Sasa kama hapa mimi nimemuongelea Chama au wewe ndio unamuongelea Chama? Hili tawi la Simba, mimi ni mtu wa Simba. Ungeniuliza maswali ya si uliniuliza maswali ya Simba, nilimtaja Chama. Lakini wewe ndio umeniuliza swali la Chama. Hapo unasema watu wa Simba eti wanamuongelea Chama, na wakati nyinyi waandishi wa habari ndio mnamuongelea nani? Chama. Mtu wa Simba hawezi kumuongelea mtu wa Yanga hata siku moja. Simba ina followers milioni 6.28 kwenye Instagram yake. Ndio timu inayoongoza kwa followers wengi Afrika. Yanga ana milioni 3.1. Hivi kati ya Yanga na Simba anayetakiwa muongelee mwenzie nani? Umeelewa? Simba ndio timu inayoongoza yenye wasemaji wenye followers wengi barani Afrika. Yaani unapozungumzia Agi Simba ni msemaji, ni mshabiki mwenye followers milioni 1.8 Agi Simba. Hakuna mshabiki yoyote Afrika mwenye followers yao. Yupo Simba. Nenda kaangalia wakina Godi Yanga, si mwalimu nani, followers wao 40,000 20 kushuka chini. Umeelewa?
Tunavyozungumza dirisha kubwa la usajili la Ligi Kuu NBC Tanzania Bara bado liko wazi na linatarajia kufungwa mwezi ujao tarehe 15, kwa maana yake bado kuna mwezi mzima. Lakini wakati timu zikiwa katika rabsha za kutambulisha wachezaji wapya ambao watakwenda kama maingizo mapya kwa ajili ya uboreshaji wa vikosi vyao kuelekea msimu ujao wa ligi, hakujapoa. Limeibuka tena la Clatous Chota Chama ambaye mwanzo ilikuwa ni tetesi kwamba atajiunga na Young Africans, lakini baadaye katika hali ambayo haikutarajiwa Yanga wao wakamtangaza. Hatujakaa sawa, kukawa na question mark kwa baadhi ya wadau wa soka, lakini pia na wanachama wenyewe wa Simba kwamba kama Chama ni kweli amesajiliwa na Young Africans, kwa nini hajaondoa utambulisho wake unaosomeka kama Simba Sports Club kwenye bio yake kwenye akaunti yake ya Instagram? Lakini wakati watu bado hawajajibu hilo, leo hii tunavyozungumza, Clatous Chota Chama masaa machache yaliyopita kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe akiwapa thank you ama akiwapa mkono wa kwaheri waajiri wake wa zamani Simba Sports ambao alidumu nao toka 2018 wakati anakanyaga kwa mara kwanza na kujiunga na vikosi hivyo vya Msimbazi. Leo hii Clatous Chama kupitia Instagram yake ameandika ujumbe akiwatakia kila la heri, lakini pia amezungumzia mengi ikiwemo mahusiano yao kati ya Clatous Chama na Simba kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuyavunja. Sasa hili limeleta shida kubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Chama ametoa thank you yeye na sio timu? Huku wengine wakisema kwamba Simba wamekosea, ni bora wao ndio wangetangulia kutoa thank you mapema kuliko Clatous Chama. Wapo sasa wazungumzaji wa haya mambo ikiwemo wanachama pamoja na mashabiki. Imebidi nimtafute tena kwa mara nyingine GB64 atueleze kulikoni isitangulie klabu ametangulia Clatous Chama.
Klabu ndio ilotangulia. Kama ulisikiliza jana Crown Media wakati kwa kipindi cha michezo cha sports jana, kama ulimsikia, alikuwepo CEO wetu Sawa Kajuna anazungumza na nini na Crown Media. Jana alitoa thank you kwa nani? Kwa Chama. Baada ya Chama kusikia, ndio yeye leo akaja naye akatoa nini? Akatoa thank you. Kwa hiyo iliyotangulia ni klabu, kwa sababu media ziko nyingi, umeelewa? Kuna online hizi na kuna nini, kuna radio. Kwa hiyo jana alizungumza Kajuna, radio nadhani inafika mbali tofauti na hizo online. Online mpaka mtu atumie bando, lakini unapozungumzia radio ni free. Ukifungulia ni betri zako tu au umeme wako, ukiwesha radio yako unasikia. Lakini jana wana Simba wote kupitia Crown Media, sawa, alizungumza sio wetu kwamba Chama tumesha achana naye, na hii ndio inaonyesha kabisa Chama ni sawasawa na mwanamke ambaye alofanya nini, aliozeshwa kwa nguvu na wazazi wake. Umeelewa? Mwanamke anayeozeshwa kwa nguvu na wazazi wake, ikifikia ule muda sasa wa kuondoka na mumewe, huwa mara nyingi visingizio vinakuwa vingi, atalia, atafanya nini. Lakini mwanamke kama ameolewa kwa matakwa yake, kwa kumpenda mwanaume, yani anatamani kama yani muda ule ule afanye nini, aondoke na mumewe. Lakini ukimwona mtoto wa kike kaolewa alafu analia, wakati wa kuondoka anaaga wazazi analia, maana yake huyo mtoto bado anaipenda nini? Anapenda familia yake. Kwa anatoka kwenye familia yake anaenda kwenye familia nyingine. Ndio kilichotokea kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama. Ingawa alitangazwa na Yanga, lakini still bado Instagram yake ilikuwa inasoma vitu vya Simba. Na mpaka sasa hivi Bado Instagram yake ina vitu vya Simba vingi. Kwa hiyo hii inaonyesha moja kwa moja Clatous Chota Chama alikuwa na mapenzi na Simba, ila viongozi wa Simba wameona kabisa kwamba mchezaji ni mdogo kuliko nini, kuliko klabu, na mchezaji hawezi kukaa ndani ya timu sawa kwa kipindi kirefu, inakuwa inajenga nini? Inajenga sintofahamu. Ndio maana wameamua wafanye nini? Waachane naye. Na kama viongozi wa Simba wangekuwa wanamhitaji Chama, kwa nini wamwache mpaka abakie miezi 6? Kwa sababu sheria ya FIFA inaruhusu ya usajili, mchezaji anapobakisha miezi 6, tafsiri yake anatakiwa unaruhusu competition ya maongezi na vilabu vingine, lakini miezi 6 above ina maana miezi 7, 8 na kuendelea, mchezaji haruhusiwi kufanya mazungumzo na klabu nyingine isipokuwa mpaka klabu yake ndio itafanya na mazungumzo na hicho klabu inachomhitaji na kumfanyia nini na kumuuza. Lakini kwa Chama, viongozi wa Simba wameonyesha kwamba walikuwa wanania naye, wamemwacha akamaliza miezi 6, kabakisha miezi 6, na baada ya miezi 6 akaja wakamwacha mpaka mkataba umefanya nini, umeisha tarehe 30 juzi siku ya Jumapili. Kwa hiyo ile moja kwa moja ile ni thank you, automatic thank you. Thank you ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni zile thanks ambazo wachezaji wana mikataba alafu ndio wanafanya nini, wanapewa mkono wa kweli. Zile ndio thanks kama Kennedy Juma, Jose Luis Miquissone, Saido bado walikuwa wamebakisha nini mikataba yao, wale ndio unaweza pale ungewalaumu viongozi wa Simba. Lakini kwa Chama, Chama alikuwa amemaliza mkataba. Kwa Yanga wamesajili free agent player.
Wapo baadhi ya mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports ambao wanasema tusizuge, tusivunge na wala tusiwe na hali ya kujikwaa kwenye kuzungumza. Wanasema kabisa Chama ametuachia maumivu. Hawa ni wanachama na mashabiki wa Simba, wanasema Chama ametuachia maumivu na Chama ameliacha pengo ndani ya Simba Sports.
Hakuna mapengo ndani ya Simba. Mechi 8 za mwisho Chama alikuwa anacheza. Sasa alikuwa naye kwa benchi. Timu imeshinda mechi 8, tumeshinda mechi 7, tumesuluhu mechi 1. Chama ana mapengo gani? Au unapozungumzia dabi, Chama anafanya nini kwenye dabi? Chama amekaa misimu 6 ndani ya Simba, kacheza mechi takriban 10 na kitu. Ana goli hili ndo kawafunga Yanga msimu wa 21 20 ngapi 22. Yaani zile goli 4-1 ile kwenye nusu finali ya kombe la Azam Federation ndo amefunga goli 1 na assist 2. Yaani mechi zote alizokutana na Yanga katoa assist 2 kafunga goli 1. Hamna kitu.
Unapozungumzia kwamba katika misimu 6 Clatous Chama amewafunga Yanga goli moja tu na assist 2, maana yake nini? Wakati Chama ni moja kati ya wachezaji ambao kwa upande wa Simba wameacha rekodi kubwa ambayo huenda ikachukua muda kwa wachezaji wengine wa kigeni kuja kuifikia. Unapozungumza katika misimu 6 amewafunga Yanga goli 2, kwa hiyo si lolote, maana yake nini?
Ile ni kazi yake na ndio maana alikuwa analipwa. Cristiano Ronaldo ameacha rekodi kubwa Manchester, akatoka akaenda Real Madrid. Kaenda Real Madrid kaiacha rekodi ya dunia mpaka leo hii haijatokea. Kombe la UEFA tangu lianzishwe, UEFA Championship Champion. Real Madrid ndio timu pekee ambayo ilichukua mara 3 mfululizo. Na hizo mara 3 mfululizo ni Cristiano Ronaldo ndo anahusika, na yeye ndo mfungaji bora misimu yote mitatu. Lakini mbona ameondoka ameenda Juve? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ile ni kazi yake, alikuwa analipwa na Simba. Kwa hiyo swala la yeye kuitumikia Simba na kuipa kitu Simba ndo kazi yake. Ina maana angekuwa afanyi saizi angekuwa kashaachwa kitambo. Umeelewa? Kwa hiyo uwezi ukasema ameacha rekodi za ajabu. Rekodi ya Simba, Simba shaenda nusu finali ya klabu bingwa. Chama ameshawahi kufika nusu finali? Alishawahi kufikisha Simba nusu finali? Simba ishacheza finali ya kombe la shirikisho. Chama ameshawahi kucheza finali kombe la shirikisho? Kwa hiyo ni rekodi za kawaida ambazo Simba walishazipita. Umeelewa? Yeye anakuja tu amefanya nini? Ameziendeleza. Kwa hiyo hakuna kikubwa cha zaidi alichofanya nini alichokifanya cha zaidi. Rekodi ameweka, lakini ni kazi yake, alikuwa analipwa. Ni vitu vya kawaida kwa mchezaji yoyote. Wameondoka wachezaji wangapi wameweka rekodi kubwa? Hamis Tambwe, Yanga, sikaweka rekodi mfungaji bora mara 2 mfululizo. Lakini ameondoka Yanga, kina Haruna Niyonzima wameweka rekodi, Kagere, umeelewa? Misimu miwili mfululizo yeye ndo mfungaji bora. Lakini ameondoka Simba, kina Tadeo Luango ameweka rekodi kubwa Simba. Kuna mtu anaitwa Patrick Mutesa Mafisango ameweka rekodi kubwa Simba na amekufa na watu washamsahau. Kuna kina Zamoni Mogela, kuna Kibadeni, mchezaji ambaye mpaka leo hii tangu Simba na Yanga zianzishwe ndo mchezaji alofunga hat-trick peke yake. Lakini mpaka hii leo hii watu washafanya nini? Wameshamsahau. Kwa hiyo rekodi zimewekwa na wachezaji wakubwa wengi. Kuna Emmanuel Okwi, mfungaji wa muda wote wa Simba. Umeelewa? Lakini mpaka leo Emmanuel Okwi na Chama, nani alofanya makubwa ndani ya Simba?
Lakini Emmanuel Okwi nao tayari watu washamsahau, na alitoka akaenda Yanga. Tena Emmanuel Okwi ametoka, anatoka Simba anaenda Yanga. Emmanuel Okwi wa moto. Manji anamnunua Emmanuel Okwi, anakwenda Yanga miezi 6 akacheza mwenyewe, karudi tena wapi? Karudi tena Simba. Simba kuna furaha, Yanga furaha kuna. Yanga wanakushangilia wanapokusajili. Ukienda ukifanya makosa kidogo tu, hayo matusi yake hayafai, utaona huko. Umeelewa? Atajuta kule. Umeelewa? Na atapakumbuka huko. Lakini sio kwamba eti Simba tuna maumivu makali. Tafuta comment mshabiki wa Simba anasema eti oh, Chama katuachia mapengo au anasikitika. Kila mtu anakuambia ni afadhali aondoke. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba ilikuwa inafanya kusafisha gala. Ngoja nikwambie. Mkulima anapolima mazao yake, msimu mpya unapoingia wa mavuno, akishavuna mavuno yake hawezi akaingiza kwenye gala lenye vyakula vya zamani au lenye mazao ya zamani, kwa sababu mazao ya zamani yanawezekana yakawa yamefanya nini? Yamegongwa na wadudu. Mfano mahindi, kuna wadudu wanagonga mahindi, kuna wadudu wanakula mpunga. Sasa ili uingize mazao mapya, maana yake kwanza usafishe gala. Kwa hiyo Mo ameingia na mazao yake, anasafisha kwanza gala. Gala likishakuwa jeupe, maana yake ule mpunga safi au nani safi vinawekwa pembeni, ule mchafu unaenda unatupwa. Gala linafanywa fumigation, linapigwa dawa, linapigwa rangi, ndo tunaingiza sasa mpunga mpya au tunaingiza mahindi mapya, ndo tunachukua vile vya zamani tunaviweka karibu karibu kwa ajili ya nini? Matumizi. Tafsiri yake mwenye gala hapa ni Mo. Mazao aliyovuna mapya ndo wachezaji wapya aliowasajili. Wachezaji wa zamani wale waliobakishwa kina Ngoma, kina Ayubu Lagredi, kina Shemalon Shondo, kina Shomari Kapombe, kina Chabala, wale ndio mahindi ambayo ya zamani lakini bado hayajagongwa na wadudu, ndio maana kaweka pembeni. Mahindi yaliyogongwa na wadudu maana yake ni hao wachezaji kina Jose Luis Miquissone, Saido, Chama, Inonga. Sasa wewe ulalamike Chama, mwana Simba litakuwa lalamike alipoondoka nani? Henock Inonga Baka. Beki ambaye alicheza AFCON kwa mafanikio. Chama AFCON alikuwepo, kuna hata 16 bora wameingia. Lakini Henock Inonga ameenda mpaka nusu finali. Ameenda kucheza mechi na South Africa kugombania mshindi wa tatu. Anamweka nje beki wa lile, lakini amepewa thank you na Simba. Hakuna mwanachama wa Simba alostuka. Ina maana idadi ya wachezaji waliokuwa wanaihujumu timu, wanaifanya timu icheze katika low performance na kushawishi wachezaji wenzao wacheze chini ya kiwango. Chama ni mmoja wa wachezaji hao, Inonga, wote hawa ni watu ambao walihusika katika kuifanya Simba ishindwe kuchukua makombe misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo mimi thank you ya Chama wala sina shaka, nimeifurahia.
Jana Simba wamemtambulisha Steven Mukwala, Steven Desse Mukwala, ana uraia wa Uganda, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda pia akitokea Asante Kotoko. Rekodi zake kuna watu zinawapa utata, lakini kuna wengine wanazielewa. Usajili wa Steven Mukwala ndani ya Simba ambayo ina Pao Malijobe, lakini pia kuna Fred Michael Funga Funga, unauzungumziaje?
Unapozungumzia rekodi, sifa za mchezaji especially namba 9, unaangalia namba zake anakupa 10 plus. Umeelewa? Mukwala misimu mitatu mfululizo ukimfuatilia humu ndani, ligi yoyote aliyokuwa anacheza ni 10 plus. Umeelewa? Ndio magoli yake. Sasa akikutana na viungo ambao nao wanafunga 10 plus, wewe unafikiri kinatokea nini? Leo napozungumzia namba 9 ligi ya Tanzania, hakuna namba 9 aliyofika 10 plus. Umeelewa? Na kuna namba 9 zilikuja nchi, zimetoka huko huko Ghana, walikuwa wafungaji bora, amefika hapa kina Hafizi Konkon. Hafizi Konkon si alikuwa mfungaji bora Ghana. Mwisho wa siku alipokuja Yanga kaondoka na goli ngapi hapa? Si goli 2. Umeelewa? Kwa hiyo pale kuna Fred Michael ambaye alitoka Zambia nusu msimu na ndo top scorer, katoka ligi ya Zambia ana goli 14 na mpaka ligi inaisha hakuna aliyofikia rekodi yake. Bado akawa top scorer wa Zambia ingawa ameacha nusu msimu kule. Kaja Simba hapa mashindano yote ana goli 13. Kwa hiyo Mukwala anaingia ndani ya Simba anakutana na Fred Michael. Pao Marijobe muda wote sikilizia sense, utaisikia sense yake. Umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii ana goli ngapi. Tunachoangalia the way anapopambana ndani ya timu, anaipambania timu vipi, ushapu wake, anatoa assist, anacheza, anaichezesha timu, ndio namba 9 tunamhitaji. Kulikuwa na mtu alikuja alikuwa anaitwa Mugalu hapo. Alikutana na Kagere ambaye ni mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo. Mwisho wa siku Kagere aliyekuwa benchi akawa anacheza nani? Chris Mushimba Mugalu. Umeelewa? Kwa nini alikuwa anacheza Mugalu? Kutokana na aina ya mpira, modern football. Namba 9 ya sasa hivi inatakiwa iwe namba 9 ya kuituliza timu.
Namba 9 ambayo itakuwa inawatuliza nini? Inawakaba mabeki ili wengine wapate nafasi wafanye nini? Wafunge. Ndio huyu Mukwala. Na Mukwala angalia aina ya magoli anayofunga. Mpira wa klabu bingwa sasa hivi au kombe la shirikisho, mashindano ya CAF, magoli mengi yanayotengenezwa ni set piece. Umeelewa bwana? Magoli ya kona ndio magoli yanayotakiwa. Yule mwamba ana futi 6.2. Magoli ya vichwa yule ndio magoli anayofunga zaidi. Na ana uwezo wa kukaa na mabeki. Mipira mirefu ikija ana uwezo wa kuweka kifuani akashusha chini watu wakaanza tukaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo tunaangalia sifa za mchezaji, kwanza awe timu ya taifa. Anacheza, anaitwa timu yake ya taifa na anacheza. Mukwala namba 9 timu ya taifa ya Uganda ni nani? Si Mukwala. Umeelewa? Na ligi anayotoka Ghana, anatoka kwenye ligi ambayo inafanya nini? Ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ndio kitu tunachoangalia. Ukimwangalia Joshua Mutale vile vile ni mchezaji ambaye anatoka Zambia. Ligi ya Zambia ina ushindani. Na mchezaji ambaye amecheza katika mashindano ya nini ya klabu bingwa mpaka hatua ya pili wamefika, wamekutana na Simba ndio wamefanya nini? Wametolewa Simba nenda nini? Makundi. Na ameisumbua Simba na amefunga Simba. Na kwenye ligi ya Zambia akamaliza na goli 8 si 9 pamoja na assist kama 8 au 9 au 10 na kitu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kwanza ana speed. Umeelewa bwana? Kimo chake ni kizuri kwa kucheza winga ya kulia au winga ya kushoto, na ana uwezo wa kucheza na hizo namba za mbele zote anacheza pale. Kasoro namba 9. Hizi kodi zingine siwezi nikazitoa, subiri utatambulishwa. Unapozungumzia Shomari Lawi, yani wachezaji wote hao ni miaka 24 kuja wapi? Chini. 25, 24 kuja wapi? Kuja chini. Shomari Lawi ni miaka 23, 22. Umeelewa? Kiboko ya Aziz Ki lazima umalizie kiboko ya nani? Ya Aziz Ki. Mpaka ametolewa yule ndo Yanga wanapata goli. Tena akapigwa kadi nyekundu, afu kadi nyekundu yenyewe na makosa, ikaja ikafutwa siku ya pili ili Yanga apate matokeo. Hawa ndo wachezaji tunaowataka sisi. Umri mdogo, lakini wachezaji watu wazima wote. Kwa hiyo mtu wa Simba akiangalia maingizo yanayotoka na maingizo yanaingia, kwanza kitu cha kwanza angalie umri. Hawa wanaotoka wana umri gani, wanaoingia wana umri gani? Yaani hicho ndio kikubwa.
Ukiongelea issue ya Shomari Lameck Lawi na issue yake ya Simba na usajili, itakumbuka kwamba Lawi ndio mchezaji wa mwanzo kabisa kutambulishwa na Simba Sports. Lakini mpaka sasa ukiangalia kwenye profile yake au kwenye bio yake bado anahesabika kama mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi, kwamba Coastal Union ndio timu inayomiliki mpaka sasa tunapozungumza. Hii pia scenario ilikuwepo kwa Clatous Chota Chama na ikaleta maneno mengi sana. Ukiangalia sasa hivi mtandaoni watu wanasema Chama amemaliza, tunahamia sasa kwa Shomari Lawi, Shomari Lameck Lawi. Unavyodhani kwa nini yeye Lawi sasa habadilishi ile bio yake? Watu wamjue kabisa kwamba ni kweli amesajiliwa Simba, ni mchezaji wa Simba. Mbona ameacha ile ya Coastal Union?
Yaani ngoja nikwambie, ujio wa utambulisho wa Lawi na utambulisho wa Chama usifananishe, ni vitu viwili tofauti. Chama ametambulishwa amevaa jaketi na jinzi ana saini kainama, afu wino uko kwenye kisoda, kichupa kinani cha uwai, wino uko kwenye kichupa cha uwai. Shomari Lawi amesainiwa na alivyotambulishwa kuvaa jezi ya Simba. Sikavaa jezi ya Simba na kwenye account official ya Simba akiwa amevaa jezi ya Simba. Sasa kama yeye alikuwa hataki Simba, kwa nini alivaa jezi ya Simba? Wewe mtu anaweza akaja akuvalisha nguo sasa hivi hapo. Si unavaa mwenyewe? Umeelewa? Na hii sio kitu kigeni. Kwani Mbappe sikatambulishwa Real Madrid? Bio yake mpaka sasa hivi kafuta PSG. Bio ya PSG mpaka sasa hivi inasoma PSG, lakini kule Real Madrid washamtambulisha nani? Mbappe. Umeelewa bwana? Anangoja amalize Euro, akishamaliza anaenda kwenye kuitumikia klabu yake. Lakini mpaka sasa hivi hajafuta. Umeelewa? Ile ni timu yake ilomkuza. Na hata Chama mpaka sasa hivi kuna vitu vya Simba bado anavyo. Na anaipenda Simba, ni timu yake. Babake Chama mpaka jana kaposti amevaa jezi ya Simba. Na hata yeye kamposti baba yake wamekumbatiana amevaa jezi ya Simba. Babake Chama ni mwanachama wa Simba, mama yake naye anavaa jezi ya Simba. Familia nzima inavaa jezi ya Simba. Kwamba watavua vae jezi za Yanga. Chama ameenda Yanga kwa ajili ya maslahi kama alivyoenda Manara. Kwani hasa wewe hivi mtu wa Simba akaya amstukie Chama, akaya aumie kwa Chama, kwa nini asiumie wakati Manara, yani msemaji wetu Manara, nguli wa wasemaji, anatoka anaenda wapi? Anaenda Yanga. Hatukumia. Senzo Masingisa katoka Simba ameenda Yanga. Si watu wa mpira tushazoea hivyo vitu. Sisi tulichukua Bernard Morrison wa moto. Sio Chama huyu, mpaka Simba mkataba umeisha. Bernard Morrison ana mkataba na Yanga. Wanaambua nyinyi timu ndogo hamwezi mkakaa na mchezaji kama huyu. Wewe GSM hela una uwezo kukaa na Bernard Morrison. Simba anakwenda Moa anamchukua Bernard Morrison. Kesi ilikaa wiki tatu hapo. Watu wako getini tu pale wana Wanasubiria kesi ya Bernard Morrison. Anaamuliwa aende akacheze Simba, kesi ikahamia kasi FIFA huko. Mwaka mzima Bernard anamaliza mashindano, anaipa ubingwa Simba, umeelewa? Bernard Morrison anaenda anaipeleka timu robo finali, anakuja anaipeleka tena timu robo finali shirikisho. Yanga ndo kesi yao inatoka, wameshindwa kesi na Bernard Morrison, anadaiwa fine. Bernard Morrison anawasamea, anarudi tena nini? Yanga. Simba amemchukua Haruna Niyonzima, bado anahitajika na Yanga wa moto. Simba amemchukua Gadiel Michael wa moto, anatoka AFCON, Simba wanamdaka juu kwa juu ya poto, wanamsajili. Sasa wewe Chama mkataba ushaisha, mtu yuko kwao kwa julikani hata alipo.
Ukiwasikiza mashabiki wa Yanga wanasema watu wa Simba bado wanamuongelea Chama wakati tayari kashatambulishwa Yanga sasa hivi. Bado wanampenda. Ndio maana wanamuongelea. Kama wangekuwa wampendi wangekaa kimya mashabiki wa Simba. Mbona bado wanamuongelea Clatous Chama?
Sasa kama hapa mimi nimemuongelea Chama au wewe ndio unamuongelea Chama? Hili tawi la Simba, mimi ni mtu wa Simba. Ungeniuliza maswali ya Simba, uliniuliza maswali ya Simba, nilimtaja Chama. Lakini wewe ndio umeniuliza swali la Chama. Hapo unasema watu wa Simba eti wanamuongelea Chama, na wakati nyinyi waandishi wa habari ndio mnamuongelea nani? Chama. Mtu wa Simba hawezi kumuongelea mtu wa Yanga hata siku moja. Simba ina followers milioni 6.28 kwenye Instagram yake. Ndio timu inayoongoza kwa followers wengi Afrika. Yanga ana milioni 3.1. Hivi kati ya Yanga na Simba anayetakiwa muongelee mwenzie nani? Umeelewa? Simba ndio timu inayoongoza yenye wasemaji wenye followers wengi barani Afrika. Yaani unapozungumzia Agi Simba ni msemaji, ni mshabiki mwenye followers milioni 1.8 Agi Simba. Hakuna mshabiki yoyote Afrika mwenye followers yao. Yupo Simba. Nenda kaangalia wakina Godi Yanga, si mwalimu nani, followers wao 40,000 20 kushuka chini. Umeelewa?
Kuna huu mjadala ambao sasa hivi pia upo online, ukiingia mtandaoni utauona. Inasadikika Simba wamemalizana na beki Mtanzania. Alikuwa anacheza nje ya nchi. Jina lake nimelisahau kidogo, somebody nitakukumbusha nikilikumbuka jina lake. Lakini baada tu ya hizo teteza kwamba Simba tayari wamemalizana naye, watu wanasema Yanga mitano tena kwa usajili huu unaofanyika. Sasa huu usajili unavyoona wewe wa klabu yako ya Simba unavyokwenda na kwenda sasa kwa kwenye ushindani shirikisho na klabu bingwa, moto ukoje kwa usajili unavyoona?
Ameshatambulishwa.
Bado hajatambulishwa.
No data, no right to speak.
Kuhusu usajili sasa unaofanywa na klabu yako wewe, kama ukiuangalia hivi usajili unaona kabisa mnakwenda kutisha kwenye mashindano.
Kwa nini tusitishe? Sasa wewe una beki ambaye yuko timu ya taifa ya Tanzania na ameipa timu ya taifa clean sheet Zambia. Ndio beki alioongoza kwa clean sheet nyingi, alosababisha golikipa wake na timu yake ipate clean sheet nyingi. Yaani golikipa wake amekuwa kipa bora kwa sababu ya ubeki wake. Timu yake imefungwa magoli machache, ni miongoni mwa timu zilizofungwa magoli machache ligi ya Tanzania. Lameck Lawi. Sasa wewe unasema afu miaka ni 22. Wewe ustuki. Miaka 22 kashaitwa timu ya taifa. Hebu nitafutie beki Tanzania ambaye ana miaka 22 kaitwa timu ya taifa na anacheza. Nitafutie huyo beki. Yaani timu ya taifa senior, alafu kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia yeye anacheza. Nitafutie Tanzania kama alishawahi kutokea. Ndio kwanza Lameck Lawi, ndio beki wa kwanza miaka 22. Umeelewa? Joshua Mutale miaka 23, 22. Chuma kizito, timu ya taifa ya Zambia, wachezaji wa ndani. Umeelewa? Na timu ya taifa ya Zambia ameitwa kasoro juzi tu hapo. Umeelewa? Sasa wewe rafiki yangu una Kibu Dennis, una Mzamiru Yasin, una Ayubu Lakred, jini mikono mia, Oliver Kani wa Kiarabu yupo golini. Una Joshua Mutale SGR au Compass kama anavyosema semaji la FIFA. Una Mukwala, hao ndo wachezaji ambao wasajiliwa na Simba. Umeelewa? Sasa wewe Simba kombe la shirikisho mwaka huu finali na tunapita nalo.
Bana, hizi ni ripoti kutoka mitaa ya Karume hapa tawi linaitwaje tawi lako hili?
Karume unstoppable.
Tawi la Karume ya Unstoppable. Hii ni Kajenjere TV. Jina langu naitwa Rashid Kasim. Unaweza kunicheki kupitia akaunti yangu ya Instagram kama Rashid Kasim @140 pale. Lakini kama bado hujatufollow pia Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, M24 Kajenjere TV. Lakini kwa sasa nakuacha uendelee kujionea burudani bora zaidi pamoja na vipindi ambavyo vinaendelea kupitia televisheni hii ambayo umeamua kuitazama. Asante kwa kuchagua kuitazama Kajenjere TV.